Nimekupa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mchungaji Pastor Peter Odhiambo. Tunalihimidi jina la Bwana. Tuko katika stesheni ya Kongowea TV hapa mjini Kakamega. Tuna show yetu ya mahubiri na kipindi chetu kinaitwa Mwanga wa Matumaini, kipindi ambacho kitakuwa kinaendeshwa masaa 12 kila Jumamosi saa 12 asubuhi na nusu kila Jumamosi, na wapendwa tunawakaribisha. Tuko maeneo ya Golf hapa Kakamega, Golf Hotel, na niko na mtumishi mwenza.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Pia nami ningeweza kuwakaribisha watazamaji wetu wa TV Kongowea. Tuko katika mji wa Kakamega katika hoteli maarufu ambayo inaitwa Golf Hotel, hoteli ya kifahari katika mji wa Kakamega. Unapotembea Kakamega ukitafuta hoteli, tafuta Golf Hotel. Pia napenda kuwakaribisha kila siku ya Jumamosi saa 12:30 asubuhi kwa kipindi cha Nuru ya Matumaini ili tupate kubarikiwa sote pamoja. Karibuni tena. Kwa majina ni Wycliffe Oyemba Chisienya. Tungependa kuwapeperushia matangazo ama injili ya Mwenyezi Mungu katika huu mji, na ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Peter Odhiambo ambaye atatuletea injili ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina anaitwa Wycliffe Oyemba. Karibu sana mchungaji, jisikie uko nyumbani.
Asante sana, asante sana mtumishi.
Yes.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Bwana ni mwema, ametuwezesha tumeweza kukusanyika hapa Kakamega. Ametuwezesha kukusanyika hapa Kakamega kwa ajili ya Injili ya milele, na watazamaji wote tunawashukuru kwa sababu mmejumuika pamoja nasi asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, ili kwamba tuweze kuweza kuingia katika neno la Bwana ili tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Kwa majina naitwa mchungaji Pastor Peter Odhiambo na nawaalika katika mahubiri ya leo. Tutakuwa na vipindi kila Jumamosi asubuhi saa 12, lakini leo mtatuia radhi kwa sababu tumechelewa kidogo, lakini tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema na kibali ambayo ametupatia. Kwa hivyo asubuhi ya leo, bila kupoteza muda, ningependa kuweza kuomba pamoja naye mtazamaji, kisha tuweze kuingia katika Injili ya matumaini asubuhi ya leo kwa muda huu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia. Basi tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu umetuwezesha. Tumeamka salama, tumeona mkono wako na tumeona baraka zako katika maisha yetu. Tunasema ni asante, tunaomba msamaha wa dhambi zetu na makosa mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Naombea mtazamaji popote alipo asubuhi ya leo, uweze kumbariki, mguze na Roho Mtakatifu kwa uwezo wa kipekee, ili kwamba neno hili ambalo tunaenda kulileta mbele za wana wako liweze kuwa neno la baraka na liweze kuwa neno la kuleta maamsho na liweze kutuandaa kukupokea wewe Kristo. Utuonekanie kwa kila jambo, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Kwa hivyo watazamaji, asubuhi ya leo neno letu la tumaini linaenda kulipatia kichwa kinachosema mwanga wa tumaini. Kumbuka kipindi hiki chetu kinaitwa Mwanga wa Matumaini kila asubuhi. Na leo hii nataka kuweza kujenga hoja kuhusu mwanga wa matumaini katika mahubiri yangu asubuhi ya leo. Kwa hivyo wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho ni kigumu sana katika historia ya ulimwengu, kipindi ambacho wanadamu wengi wamekata tamaa, magonjwa, shida, dhiki zimeingia katika ulimwengu wa sasa. Na tunapoangalia ulimwengu wa sasa, Biblia inasema kwamba giza itaijaa ulimwengu, na kwa sababu giza imeshakithiri katika ulimwengu, tunaona ya kwamba watu wengi wamepoteza matumaini. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba kuna mwanga ambao hauzimwi, na huo mwanga ni mwanga wa Kristo na ni mwanga wa matumaini. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo kwamba katika shida, katika dhiki, katika changamoto ambazo wanadamu wanazozipitia hapa maishani, tuweze kuelewa kwamba kunayo tumaini ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuweka ili kwamba kila mwanadamu aweze kumwelewa Mungu na kila mwanadamu aweze kutembea katika mwanga. Unapotembea katika nuru, Utaelewa kwamba mahali ambapo unakanyaga pako salama. Na unapotembea katika giza, mahali ambapo unakanyaga hautakuwa unaiona kwa sababu itakuwa imejaa giza. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo neno la Mungu linasema katika kitabu ya Yohana 8:12, Yesu anatuambia kwamba mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Na Yesu anaposema kwamba yeye ndiyo nuru ya ulimwengu, anamaliza kusema kwamba yeye anifuataye hatatembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hivyo Yesu anajitambua kwamba yeye ndiye nuru ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hivyo wale wote ambao wamemkubali Kristo, wale wote ambao wamempokea Bwana katika maisha yao na kuwa Mwokozi, Yesu anasema kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Na hivyo inamaanisha kwamba kama Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, ni huyu Yesu peke yake ndiye tunamhitaji katika maisha haya, ili kwamba maisha yaweze kuwa sawa na yaweze kuwa salama katika maisha haya. Mara mingi tumetembea katika giza kwa sababu ya changamoto ambazo zimetukumba kama wanadamu. Wanadamu, matatizo yanapoingia, mara mingi tunaingia katika njia ambazo si njia za uungu. Tunaingia katika matatizo ambayo yanazidi kutuletea shida katika ulimwengu. Lakini Yesu anatuambia asubuhi kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu, na wale ambao watakaomfuata hawatatembea katika giza, bali watakuwa katika nuru. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anataka tuweze kuingia katika nuru, na hiyo nuru imeachiliwa, hiyo nuru iko miongoni mwetu. Na ndio maana katika kitabu ya Yohana 1:12 Biblia inasema kwamba wale wote ambao walimwamini yeye aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ametuita sisi sote na tumeshafanyika kuwa wana wa Mungu. Hivyo basi inatupasa kama Wakristo kutembea katika hii nuru ili kwamba giza ambayo iko katika ulimwengu huu iweze kutoweka, kwa sababu nuru tayari imeweza kufanya nini? Imeweza kung'aa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hivyo swali ni je, bado tunaishi gizani au tumeacha mwanga wa Kristo uangaze maishani mwetu? Hiyo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize asubuhi ya leo. Je, tunaishi gizani au tumeacha mwanga wa Kristo uangaze katika maisha yetu? Kwa hivyo wapendwa, jambo lingine ni kwamba mwanga wa tumaini ni Yesu mwenyewe, na tumaini letu haujajengwa katika siasa, haujajengwa katika mali, haujajengwa katika wanadamu. Mara mingi wanadamu tunapoingiwa na shida, na haya yote yameandikwa ndani ya Biblia, mitume na manabii wengine ambao wameandikwa katika Biblia, shida zilipoingia unakuta kwamba wanadamu walienda kutafuta usaidizi kwa wanadamu. Biblia inasema kwamba Nebukadneza alipoota ndoto akafadhaika moyoni mwake, kisha akazimu kuita wachawi, waganga na wanajimu. Sauli pia baada ya katika kitabu ya Samueli wa kwanza 28:5, Biblia inasema kwamba Sauli alipoona majeshi ya Filisti wanakuja wengi akatetemeka, kisha akatafuta yule mwanamke wa Endori mwenye pepo. Mara mingi wanadamu tunapoingiwa na shida, tunapoingiwa na matatizo, tunatafuta suluhu kwa waganga, tunatafuta suluhu kwa wachawi, tunatafuta suluhu kwa wanadamu ambao hawana matumaini. Tunawacha nuru na tunaingia katika mambo ya giza. Kwa hivyo asubuhi ya leo wapendwa, haijalishi umepitia katika changamoto iliyo gani, haijalishi ni familia yako imeteseka, haijalishi ni ndoa yako imepitia changamoto za kiasi gani, jambo ambalo liko hapa mbele yetu siku ya leo ni kwamba Yesu anasema kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu, na kama tutaweza kutembea katika hiyo nuru, basi hatutaingia katika giza. Kwa hivyo matumaini yetu wapendwa ni kwamba Yesu Kristo ni nuru, na yeye ndiye anasema kwamba tutembee katika nyayo zake, ili kwamba giza itakapoendelea kuwa duniani tuweze kuingia katika usalama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ninazidi kusema kwamba tumaini letu haijajengwa kwa siasa, haijajengwa kwa mali, haijajengwa kwa milki ya watu katika dunia hii, bali tumaini letu ni Yesu Kristo aliyekuja kuokoa waliopotea hapa ulimwenguni. Wapendwa, dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu, dhambi ilipoingia katika dunia hii, dunia iliingiwa na giza. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu akamuuliza Adamu ya kwamba uko wapi? Kwa nini umejificha? Huyo hali ya kujificha ni kujificha nuru. Mara mingi wanadamu tunapoingia katika dhambi, tunaingia katika hali ya kujificha, tunaingia katika hali ya kuogopa, hali ya wasiwasi na uoga.
Lakini Mungu anatutafuta ili kwamba azidi kutumulikia nuru yake. Kwa hivyo wapendwa, Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni kwa ajili ya kuokoa wale waliopotea. Na tukumbuke kwamba Yesu ametuhakikishia na kusema kwamba wale wote ambao wamempokea Kristo hata acha hata mmoja kwamba aweze kupotea. Wale wote ambao Baba amempa hata wacha hata mmoja aweze kuangamia, kwa sababu Yesu mwenyewe anaelewa kwamba dunia imejaa giza, na dunia hii mahali ambapo imefika, tunaona kwamba tunaelekea katika kiama, na kila mwanadamu ambaye anaelekea katika kiama lazima aweze kutembea katika nuru, kwa sababu kati ya nuru tuweze kujua kwamba kuna giza, na hii giza ni ya shetani, wapendwa. Na Biblia inasema katika kitabu ya Yohana 1:5 kwamba nuru yazunguka gizani, wala giza haikuiweza ile nuru. Kwa hivyo tuweze kuelewa kwamba japokuwa kuna giza duniani, tuweze kuelewa kwamba hakuna siku ambayo giza itatawala nuru. Ndio maana kwamba mwanga mdogo ambao unang'aa, ambao uko ndani ya maisha yetu, ambao Kristo ametumulikia, inafaa tuweze kuzidi kuichochea ili mwanga huu uzidi kung'aa katika maisha yetu, ili kwamba tuweze kuingia katika uzima ambao Mungu ameweza kutuandalia. Kwa hivyo wapendwa, hakuna giza la huzuni, wala hakuna dhambi wala matatizo ambalo mwanga wa ambalo linaweza kushinda mwanga wa Yesu. Wapendwa, katika maisha haya hakuna tatizo, hakuna dhambi, hakuna chochote ambacho kinaweza kikashinda mwanga wa Yesu Kristo.
Amen.
Kama Kristo amekukubali na kama Kristo ameingia katika maisha yako, mambo yote yale ambayo unayafanya yote yatakuwa salama. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ninataka kuweza kusema kwamba tumpokee huyu Kristo. Na tunaambiwa ya kwamba mwanga huu huleta nini? Huu mwanga ambao ni Kristo, wapendwa, unaleta nini katika maisha yetu? Jambo la kwanza, mwanga huu hutupatia mwelekeo, na mwanga huu hutufanya tusipotee maishani au njiani. Yesu pia hutupa mwelekeo wa maisha, kwa sababu maisha haya bila Yesu tunaambiwa ya kwamba ni bure. Kuna wanadamu wameweka matumaini katika mali yao, kuna wanadamu wameweka matumaini katika biashara zao leo, kuna wanadamu wameweka matumaini yao katika watoto wao, lakini tunaambiwa kwamba pasipo Yesu Kristo, pasipo mwanga wa Yesu Kristo, maisha yetu yatakuwa bure.
Amen.
Watu wanahaga dunia usiku na mchana, wapendwa, lakini tunapojiweka katika Yesu Kristo, wapendwa, tuweze kuelewa ya kwamba tuko katika hali ya kupokea maisha, na haya maisha ambayo tunayapokea si maisha ya hapa duniani tu, wapendwa. Tunapoishi katika haya maisha, tuweze kujua ya kwamba tunaishi katika haya maisha tunapozidi kumngojea Yesu Kristo aje mara ya pili.
Amen.
Ndio maana katika Wakolosai 3:1 Paulo anasema kwamba kama tulikufa pamoja na Kristo, tuweke maisha yetu kwa Kristo, kwa sababu Kristo amekaa katika mkono wa kuume wa Baba. Na tusiweke maisha yetu hapa duniani. Mara mingi tunapoweka maisha yetu hapa duniani, dunia inafika mahali ambapo haiendi sawa. Dunia inafika mahali ambapo haitupeleki vyema. Hivyo inamaanisha kwamba lazima tuweze kujisalimisha kwa Kristo ili kwamba maisha yetu yaweze kuwa salama katika maisha haya.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, jambo lingine ni kwamba mwanga hutupa faraja katika machozi na magonjwa. Tunaambiwa kwamba Kristo anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu mwenyewe anasema kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Baba na tumwamini yeye.
Amina.
Yaani Yesu anatupatia tumaini ya kwamba japokuwa ulimwenguni kuna dhiki, japokuwa ulimwenguni kuna machozi, watu wanaaga dunia, magonjwa yanavamia watoto wa Mungu, Yesu anasema kwamba tusifadhaike. Mama ambaye unasikiza asubuhi ya leo, Biblia inasema kwamba usifadhaike moyoni mwako. Mume wako amekutatiza, ndoa imevunjika, magonjwa yameingia, watoto wamepotea. Biblia inasema kwamba usifadhaike moyoni mwako, umwamini Baba na umwamini Yesu pia, kwa maana Yesu anasema kwamba uzima wa milele ndio huu wa kuamini wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtumwa.
Amen. Mtuma.
Wapendwa, uzima wa milele unaletwa kama tuko ndani ya mwanga, na huo mwanga ni Yesu Kristo. Tunaishi katika dunia ya mwisho ambapo Yesu Kristo mwenyewe alikaa hapa duniani akasema kwamba ulimwenguni kuna dhiki, lakini ndani yangu kuna amani. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo wapendwa, Yesu Ameushinda ulimwengu.
Amen.
Japokuwa matatizo yametulemea, japokuwa matatizo yametufanya tumeingia katika shida, japokuwa matatizo yametufanya tumeingia katika changamoto za maisha, watu wamekata tamaa, tunaambiwa ya kwamba shida ni nyingi, lakini tujipe moyo, Yesu ameushinda ulimwengu.
Amen.
Wapendwa, hiyo ndio tumaini ambalo ni tumaini la kipekee katika haya maisha. Na tena tunaambiwa kwamba mwanga huu wa matumaini hutuletea wokovu. Hakuna mwanadamu ambaye anataka kuingia jehanamu. Leo hii ukiuliza swali katika ulimwengu wa sasa kwamba je, ni nani anataka kwenda mbinguni? Kila mwanadamu anataka kuingia katika uzima wa milele. Na hivyo ndio maana wapendwa, tunasema kwamba uzima huu wa milele leo huu tumeandaliwa sote ili kwamba tuweze kumjua Kristo na tuweze kumpokea, ili kwamba kila jambo ambalo tunalolifanya hapa ulimwenguni tuweze kujua kwamba tumeandaliwa uzima wa milele. Tusiishi kana kwamba hakuna uzima wa milele wapendwa.
Amen.
Tuishi kwa sababu Yesu alikuja na akakufa, na anataka watu wote waweze kuokolewa. Anataka watu wote waweze kumpokea ili kwamba wasije wakapotea. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo wapendwa, uzima huu wa milele tumepatiwa bure.
Amen.
Hakuna mtu anadaiwa kulipa. Mara mingi leo tukiingia katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuta kwamba kuna watu ambao wameitilafiana na Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hata kuna watu ambao wananunua Injili. Wapendwa, mambo kama hayo ni mambo yasiyokuwa na msingi. Lakini leo hii tunaambiwa na Yesu kwamba mlipewa bure, basi mtoe bure. Kwa hivyo Injili hii tunaitoa bure na tunatangaza kwamba mwanga wa matumaini yako kwa wale ambao wamekata tamaa, kwa wale ambao wameingia katika miadarati, kwa wale ambao wameingia katika madawa ya kulevya, kwa wale ambao wameingia katika utumwa wa dhambi, tunaambiwa ya kwamba basi mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Hivyo basi wapendwa, asubuhi ya leo, mchana, asubuhi ya leo tunapoendelea na kipindi chetu, tuweze kuelewa kwamba nuru hii pia inafaa tuweze kuitwa nuru sisi kama Wakristo. Mbona tuitwe nuru? Katika kitabu ya Mathayo 5:14 Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kama sisi ni nuru ya ulimwengu, tunafaa tuweze kueneza hii nuru wapendwa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba kama Kristo ametupa mwanga, tunaitwa nao kuangaza kwa wengine. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tuweze kuwa nuru ili kwamba watu wanapotuona waweze kuona matendo mema na wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, tunafaa kuweza kuwa nuru. Matendo yetu kama Wakristo yanafaa kuwa vipi? Matendo yetu kama Wakristo yanafaa watu wa mataifa wakituona wanamuona Kristo ndani yetu. Wanaona Yesu ambaye alikuja kukomboa dunia na Yesu ambaye alikuja kuleta matumaini kwamba kila mmoja aishi katika haki, aishi katika maisha ya utauwa na aishi katika maisha ya utiifu katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ambao unakuja. Kwa hivyo wapendwa, tunajiandaa kutangaza nuru, na ndio maana katika ujumbe ambao tuko nao wapendwa, ni kama wewe ni Mkristo, ishi kama Mkristo.
Amen.
Usije unatembea kama fisi. Fisi anatembea kuwili, kwa sababu unakuta kwamba akisikia harufu inanuka kule, anaenda kule, akisikia harufu ingine inanuka huku, anaenda huku. Wapendwa, inafaa tuishi kama Wakristo ili kwamba matendo yetu yote yaweze kuvuta watu katika Kristo.
Amina.
Unafiki unatokea wapi katika Ukristo wapendwa? Unafiki unatokea katika Ukristo kama tunamtangaza Kristo, lakini matendo yetu ni kinyume na matakwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo, wewe ambaye unaitwa Mkristo, katika kitabu ya Petero wa kwanza 2:21 ni kwamba kwa sababu hiyo Kristo alitufilia na akatuachia kielelezo kwamba tufuate nyayo zake. Tunafuata nyayo za Kristo kwa sababu tayari tumekufa na tumefufuka pamoja na Kristo, na tunapaswa kuiga mfano wa Kristo kwa matendo na kwa kila jambo.
Amen. Amen.
Giza iwepo, tembea kama Mkristo. Nuru iwepo, tembea kama Mkristo. Na baina yote, wacha Kristo aweze kuwa nuru yetu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba jicho letu ndiyo nuru ya mwili.
Kama hili jicho letu haliwezi likakuwa nuru hii ya mwili, basi inamaanisha kwamba tutatembea katika giza. Na wale wote ambao wanatembea katika giza, jambo ambalo ningependa kusema asubuhi leo ni kwamba ni ole na ni huzuni sana, kwa sababu shetani na malaika zake wameandaliwa kuangamizwa katika giza totoro ambayo inakuja siku ya Kiyama. Hivyo basi asubuhi ya leo ningependa kutoa matumaini kwamba Yesu Kristo yuko tayari kutumiminia Roho wake ili kwamba mioyo yetu iweze kupata uisho upya na tuweze kuamka kutoka katika usingizi wa kifo, kutoka katika usingizi wa mauti, na tuweze kuingia katika matumaini. Mpendwa, pengine asubuhi ya leo kuna jambo ambalo linakutatiza katika maisha. Kuna kitu ambalo linakusumbua katika maisha ambayo pengine ukijiangalia umekata tamaa, ukijiangalia umekosa matumaini. Nataka kutoa mwito nikisema kwamba matumaini yako katika Kristo, matumaini yako kwa wale ambao wamesalimisha maisha yao na wamekufa kwa ajili ya kuzaliwa na Kristo na kwa ajili ya kufufuka na Kristo kwa njia ya kuzaliwa upya na upya wa uzima.
Amen.
Na hao ndio wale ambao wanatembea katika nuru ya Kristo.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo, mama, kijana, mzee, mtazamaji, popote ulipo, ninaomba ya kwamba usikate tamaa. Yesu akasema kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Matatizo ya ulimwengu ni mingi wapendwa, lakini asubuhi ya leo katika kitabu ya Yohana 16:33 Yesu anasema kwamba mambo hayo nimewaambieni ili kwamba ndani yangu muwe na amani. Ulimwenguni kuna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu mwenyewe ndiye nuru ya ulimwengu, na kama matatizo ya giza yamekuingia, iwe ni ulevi, iwe ni talaka, iwe ni watoto kuharibika, iwe ni boma kuwa na matatizo, iwe ni shida zimeingia, mualike huyu Yesu, naye ataweza kumulika mwanga na giza itaweza kuondoka katika hiyo familia. Mara mingi watu wanaenda kwa waganga na kwa wachawi. Mara mingi watu wameweka matumaini kwa wanadamu. Wapendwa, nataka kuambia kwamba cha mwanadamu kinakwisha hapa duniani, na mwanadamu hakuna mahali ambapo atakupeleka. Weka matumaini yako kwa Kristo na uweze kujisalimisha kwa Kristo, na mambo yako yote katika maisha haya utayaona kama Kristo huyu ambaye ni nuru ya ulimwengu atayatatua.
Amen.
Yeye ana suluhu katika maisha yako. Toa suluhu kwa wanadamu, toa maisha yako kwa wanadamu na uweke maisha yako kwa Kristo. Hivyo basi asubuhi ya leo nataka kutoa mwito nikisema kwamba katika hitimisho ya mahubiri haya nikisema kwamba katika giza la dunia hii Yesu ndiye mwanga wa matumaini.
Amen.
Swali la mwisho, je, umeruhusu mwanga wa Kristo uangaze katika maisha yako na katika moyo wako? Nataka kusema kwamba tumuombe Mungu asubuhi hii ya leo kufungua mioyo yetu kwamba Kristo aweze kuingia na kuweza kuangaza ndani ya mioyo yetu.
Amina.
Ningependa kuomba na kusema kwamba asubuhi ya leo Mungu anakupenda mtazamaji, na Mungu aweze kukupatia neema, na Mungu aweze kukupatia tumaini, kwa sababu nuru ipo ulimwenguni. Tembea katika nuru kabla giza haijajaa ulimwenguni. Basi tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kuna yule mtazamaji ambaye Bwana anatatizika na maisha haya. Kuna wale ambao wanapitia changamoto za maisha haya. Kuna wale ambao wanasumbuka katika ndoa zao. Kuna wale ambao wameweka tumaini zao katika maisha ya wanadamu. Kuna wale ambao wameweka matumaini yao katika kutegemea viongozi wa siasa. Kuna wale ambao wanategemea ndugu zao. Kuna wale ambao wanategemea akili zao, watoto wao, wake zao. Lakini asubuhi ya leo Bwana, tunajisalimisha kwako Kristo, kwa maana wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Tunaomba kwa jina la Yesu kwamba ukaangaze ndani ya mioyo ya watoto wako, ili kwamba matatizo ya ulimwengu na giza inapozidi katika ulimwengu huu, Bwana wa majeshi, uweze kuang'aa na uweze kufanya watu wako watembee katika njia ya haki.
Amen.
Utusamee makosa na dhambi Bwana. Ingia katika maisha ya familia za watoto wako na ukaweze kuwapatia uponyaji. Wape baraka tele, wajaze na Roho na uweze kuwafungulia njia zao. Kama kuna wale ambao wamefungwa na minyororo ya giza, Kristo wewe ambaye ni nuru, ingia katika maisha yao na ukavunje vunje kamba za giza katika maisha yao. Bwana wa majeshi, pia kwa jina la Yesu ninasema kwamba wewe ambaye ni mwanga, Ingia katika maisha ya watoto ambao wamelemewa na mihadarati. Ingia katika ndoa ambazo zimehitilafiana. Ingia katika wale ambao wamelemewa na magonjwa ya giza. Mwenyezi Mungu, ninaomba Bwana, utakapofanya hivyo tutakushukuru. Baina ya yote Mfalme, utuandae kwa uzima wa milele ambao umeendelea watakatifu wote ambao wanakungojea mara ya pili utakapokuja kutupeleka nyumbani. Utuonekanie kwa kila jambo, tupe maisha marefu duniani, tukutumikie na tutembee katika nuru. Kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu aliye nuru ya ulimwengu, na sote tuseme amina.
Amen.
Amen. Mungu aweze kuwabariki wapendwa katika kipindi hiki cha Kongowea TV. Tukutane Jumamosi inayokuja majaliwa, na Mungu aweze kuwapatia siku njema na baraka tele zitokazo kwa Baba yetu wa mbinguni na mwanao Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Asante sana mchungaji kwa himizo fupi ambayo umetupa. Mungu aweze kubariki sana mchungaji.
Asante.
Tupatane tena Jumamosi katika kipindi hiki ya Nuru ya Matumaini. Kwa wale ambayo ni watazamaji wetu wa TV Kongowea, nashukuru sana, Mungu awabariki. Ningependa mu subscribe, mu like na mu comment, mu share ili kila mmoja apate ujumbe utakapoenea na Yesu atakaporudi atuchukue twende mbinguni, tasema ni asante. Pia nawashukuru wakurugenzi, Mungu aweze kuwabariki. Tupatane tena Jumamosi ijayo masaa kama haya katika kipindi ambacho ni Nuru ya Matumaini. Asanteni sana na Mungu awabariki.